Ngoja kiwaki kitu.
Dr. Mo, mambo mazuri.
Niambie. Fresh kabisa.
Umeona mbungi lile la APR?
Yes, ni timu nzuri, ni timu kubwa kwa Rwanda ndio timu ya kwanza kama unajua eh. Na wanaongoza ligi sasa hivi, wamemaliza wakiwa ndo wanaongoza ligi. Kwa hiyo bado ni timu nzuri na vijana wengi wachanga, damu changa ambao wanaweza kukimbia mpira mrefu, maana yake mpira wa intense, maana yake mpira wa speed, wanaweza kusprint kwa muda mrefu, wanaweza kucheza, wana fitness ya hali ya juu na wamecheza katika mazingira ambayo with no pressure, unaelewa. Kwa hiyo ni timu nzuri, imetupa challenge nzuri sana na mimi binafsi nimependa sana mchezo wa leo. Ukiangalia ambavyo wanapossess mpira, wanafanya mashambulizi, quick attack, namna ambavyo wanakwenda. Wewe boss Mudi, bwana njoo wasalimie Tanzania bana. Wewe tajiri mkubwa sana.
Ni
Ukifa uozi wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo ni timu nzuri, imetupa changamoto na mwalimu Benchika amefurahi sana. Nimesikia pale nje anasema yes, amepata test nzuri katika mchezo ambao tumekuja kufanya huku kucheza Zanzibar. Moja ya mchezo mzuri ambako mwalimu Benchika amepata real test na amefurahi ni leo.
na amefurahi. Mpaka dakika 80 na ngapi, yani mmeshafuzu kwenda robo finali, Che Malone na mwingiza.
Yeah. Amefurahi, yani Benchika kafurahi. Ndio ujue ni mwalimu wa klasi aina gani, kwamba leo nimepata test nzuri. Kucheza JKU ilikuwa test ya kawaida, Singida kibonde wetu test ya kawaida, lakini leo amepata test nzuri ambayo itaweza kumsaidia kwa sababu Benchika kama unavyojua huku ndio yuko pre-season, kwa sababu amefika katikati ya msimu na amepewa kikosi akiandae kwa ajili ya msimu unaokuja. Msimu huu amehesabu kwamba tayari sio wa kwake, kwa hiyo anaandaa kikosi katika mazingira haya. Kwa hiyo ilivyokuja Mapinduzi Cup akasema wow, yes good, ni sehemu nzuri ya yeye kuandaa kikosi hiki. Ukiangalia mapungufu na yale ambayo ni mazuri, wapi aboreshe, wapi apunguze, ndio unaona sasa tunakwenda vizuri. Ameshaona wapi namba gani na mfua fulani, wapi anatakiwa kufua. Kwa hiyo binafsi tumeenjoy mpira leo, ingawa bado shida yetu ni ile ile, namna ya kumalizia kwenye eneo la ushambuliaji, namna gani ambavyo eneo letu la umaliziaji, central strikers tunazungumzia Baleke amekuwa na shida ile ile ya ufungaji wa magoli. Hiyo ndicho ambacho shida. Angalia Baleke leo magoli matatu mpaka manne, chance tatu mpaka nne ameweza kupoteza Jimmy Baleke.
Unaona anachofanya
Hao ni watani zangu, kwa hawana shida.
Godi? Ishara gani hiyo unafanya?
Umeelewa vizuri?
Sita tu Shawwal.
Kwa hao ni kawaida. Kwa hiyo
Watu wanasema eti mechi ya Kombe la Mapinduzi mnacheza kama mnacheza Champions League.
sisi mimi hawa jamaa zangu wote, huyu Meda mshikaji wangu, huyu Digodi Yanga mshikaji wangu, wote hawa watani zangu wa jadi, na huwa nawanyogoa sana hapo. Kwa mimi hawa hawanitishi chochote, unaona vizuri?
Hakutishi, unawaweza.
Hawanitishi kwa sababu mimi ndio role model wao. Yaani sisi Simba ndio role model wa vilabu vyote pamoja na hawa wote hawa. Kwa hiyo mimi ndio baba yao. Kwa hiyo vizuri, tumecheza mpira mzuri, tumepasasa vizuri, tumeona shida ambayo ipo kwenye eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Muona namna ambavyo Jimmy Baleke magoli anakosa kila siku, mentality, concentration, anakosa utulivu anapokuwa na mpira wakati wa eneo la ushambuliaji. Hawa jamaa bwana, waacheni, wasumbufu sana.
Wasumbufu sana.
Zamu yao mimi mwenyewe wanasumbua.
Godi, subirini basi kidogo tumalize, mtamsikia.
Zamu yao. Zamu yao. Zamu yao. Zamu yao.
Kwa namna ambavyo umemshuhudia Michael Charamba, kwa namna ambavyo umemwona kwa dakika zake 45 ambazo amecheza, anafanyia majaribio, unasemaje?
Yes, Charamba amekuja kwa ajili ya Michael Charamba amekuja kwa ajili ya majaribio. Ni mchezaji kutoka Zimbabwe, ameingia jana Tanzania na jana hiyo amefika hapa visiwani Zanzibar, maana yake Unguja. Ni mchezaji kutoka Zimbabwe, ni mchezaji mzuri, lakini huwezi kumexamine au kumdetermine mchezaji kwa dakika 45. Kisayansi, sayansi, football science, mchezaji huwa anakuwa scouted, anapewa muda kidogo, huwezi kumscout mchezaji kwa dakika 45. Leo tumemwona ametupa hicho ambacho tumekiona. Kuna vitu vizuri ambavyo amevionyesha na kuna vitu vingine bado hajawa sawa, na huwezi kutoa excellence au big no au big yes kwa sababu bado yupo kwenye majaribio. Mchezaji anaweza akaja akakupa kitu kwa dakika chache sana kwa sababu yes
Kwenye dakika zile 45 kama vile bado hajaingia kwenye akili.
bado hajakliki. Na ukimwangalia mchezaji huwezi, unajua wakati iko hivi ni sawa, unakwenda kufanya kazi, unakwenda kufanya interview ya kazi, ukijiandaa sana utaweza, kuna vitu viwili, aidha uharibu au boronge. Kwa hiyo huyu mchezaji kwa dakika 45 angeweza kuharibu sana au akafanikiwa. Kwa hiyo kuna mchezaji mwingine ni wa daraja la kawaida, akifika na kliki kwenye majaribio anaonekana ni mzuri, kumbe ni garasa. Na kuna mwingine anaweza asikliki akaonekana mchezaji wa kawaida, baadaye kumbe ni bonge moja ya mchezaji. Kwa hiyo kikubwa waendelee kumscout kupitia kamati au idara ya scouting iendelee kujiridhisha, je, ni mchezaji sahihi kwa mahitaji ya Simba kwa sasa hivi, kwa sababu nimeona anacheza winga ya kulia ambako Kibu Denis anahudumu, au winga ya kushoto ambako Kibu Denis pia anahudumu. Je, ni ingizo sahihi kwenye eneo hilo? Je, ni mhitaji sahihi, mahitaji sahihi kwa kipindi hiki ambacho dirisha dogo kuelekea mwisho wa msimu?
Tumalize na hili, kwa namna ambavyo unaishuhudia sasa michuano ya Kombe la Mapinduzi imeshaingia.
Kwenye hatua ya robo finali.
Yeah.
Mnakwenda kukutana na Jamhuri. Mnaonaje mnakupataka kwenda? Mnaona ule ushindani mliokuwa mnakusudia?
Hapana, sisi lengo letu tulikuwa tunataka Yanga African.
Na wao wanakuombeni.
Tulikuwa tuna hamu nao kweli yani. Yaani unajua
Yaani wale wanasema, nisikize sasa alichosema Ally Kamwe, anasema anatamani hata kama tu angesema Yanga chagueni mnamtaka nani? Wachague wao yani. Alafu anakuchagueni nyie.
mimi nimelia sana pale na Ahmed Ally amenibembeleza sana wakati nalia pale ndani. Yani baada ya kusikia tu tumepangwa na Jamhuri, nimelia sana.
Pole. Pole sana.
Mimi lengo langu lilikuwa tupangwe na Yanga ili tumsafirishe mapema kurudi bara.
Arudi.
Yes, na alikuwa akiingia yani huko ingie kumizana zetu atapigwa.
Wanasema anataka wapige bara na panini kama samaki anakula huku anageuza kula huku anabakisha.
Kaka, mimi Yanga nilikutana naye huku akatufunga. Mimi naacha mpira.
Umesemaje wewe?
Yanga tukutana naye huku akatufunga. Mimi naacha mpira rudi kwetu Kibondo kulima Kigoma.
Kabisa.
Kabisa kabisa mpira naacha nao.
Yaani kwamba Yanga haina uwezo kwa sababu anacheza wale watoto wa jana.
Hana uwezo kulifunga hapa Yanga. Nakwambiaje? Huyo Pacome yupo, nikutana naye Forodhani jana pale anakula chapati za baga.
Usiniambie. Hujaogopa?
Niogope nini?
Zisizo za tarehe 5.
Mchezaji kaferi timu ya taifa kwenda AFCON, wenzie wameenda. Maana yake hadhi yake mchezo hii.
Sasa wataenda wote kaka.
Si kiwango hana ndio maana kafukuzwa timu ya taifa.
Wataenda wote.
Wale viwango sio umeona Chama timu ya taifa iko kule.
Zambia hiyo.
Kibu Denis iko timu ya taifa.
Tanzania.
Mohamed Hussein iko timu ya taifa.
Tanzania hiyo.
Sio nzuri? Yes, Mzamiru Yassin timu ya taifa.
Tanzania.
Henock Inonga iko Kongo timu ya taifa. Yeye kiwango hana, ndio maana amerudishwa. Yeye rudi kapande boti. Na alipanda boti juzi akaingia jana. Nimemkuta pale Forodhani anakula urojo.
Kula urojo. Ameandaliwa kwa ajili yenu anasema.
Anaandaliwa?
Kwa ajili yenu.
Hana mchezaji pale, mchezaji wa vipindi.
Kumbe ana vipindi vyake.
Yes, kwa hiyo sisi yeah, kwa hiyo sisi
Isije ikawa vipindi vyenyewe vikaa vya Simba.
ana vipindi vya homa, anafanya vipindi vya homa.
Sawa, hakuna vipindi lakini sasa kipindi kikaibukia mechi ya Simba.
Unaweza ukawa baridi, ukawa moto, ukawa baridi, ukawa moto, ndio vipindi vya homa ambavyo yeye ana. Kwa binafsi tuko vizuri hapa Zanzibar na lengo ni moja tu. Tumekuja kuchukua kombe la Mapinduzi ambalo limepandishwa thamani na Dr. Hussein Mwinyi. Tunamshukuru. Limekuwa milioni 100, hiyo milioni 100 tunaitaka.
Mnaitaka kabisa.
Na tutarudi bara na boti yetu kukodi. Hakuna kiumbe yote ataingia zaidi ya sisi mashabiki wa Simba na klabu ya Simba na waandishi wa habari nyinyi.
Basi bata huko ni bata tu bata.
Wengine wote hamna kuingia. Unasikia kombe itakaa pale juu pale kwenye mnara pale juu kwenye boti likielekea bara. Unaona vizuri? Tunachukua milioni 100 na wakati huo tunatangaza utalii wapi? Wa Zanzibar. Visit uchumi wa blue.
Zanzibar. Shukrani sana Dr. Mo.
Sisi hao ndio Simba Sports Club.
Poa poa.